Karibu sana mtazamaji wa Cawabe Sport, tuendelee kuyamulika yale yote ya kimichezo ambayo yanachukua nafasi kwa hivi sasa. Kubwa zaidi, taarifa ni nyingi sana za kimichezo, mambo ya usajili yakiwa yanaendelea, Young Africans wakiwa wanatambulisha mashine za maana, Mohamed Doumbia inasemekana ni usajili hatari sana katika kikosi cha Yanga, lakini taarifa zinasema ya kwamba Kouma ameshaanza kuulizia ya kwamba dabi inapigwa lini, ni kama ameshaanza kuwatamani mapema sana Simba. Nipo na Kizinga hapa, captain mwenye usinga wake.
Call Magic hatari, Koma Dumbia hatari.
Upo vizuri lakini?
Namshukuru Mungu alhamdulillah. Sijui nyie
Si Cawabe tupo vizuri.
mko vizuri Cawabe?
Kwa mara ya kwanza kipaza kikiwa kimeshikwa na singano cha Cawabe na interview ya kwanza ya Kapteni Kizinga.
Hatari. Anaitwa Singano, mimi napendaga kumuita Messi. Hatari. Tuko salama, tuko salama.
Bana, taarifa za kimichezo ni nyingi. Baada ya Jonathan Sowah kutambulishwa unyamani ama kutambulishwa katika klabu ya Simba, inaonekana ameisaliti chama ama ni kama inaonekana amemsaliti baba yake mzazi Engineer Hersi, rais wa virabu barani Afrika, akiwa ameonekana ameichana picha ile, wengi wanayanga wakiwa wameonekana kusitishwa na hili jambo ambalo amelifanya Jonathan Sowah. Kizinga,
Kwanza tuambie Watanzania wanapaswa kujua Jonathan Sowah kwanza hakuwa mchezaji wa Yanga, hakuwa familia ya Yanga, ila Jonathan Sowah alitamani sana kucheza Yanga. Jonathan Sowah aliyatamani maisha ambayo wanaishi wachezaji wa Yanga ndani ya klabu ya Yanga. Kwa wale wasiojua, wachezaji wa Dar es Salaam Young Africans wanaishi maisha makubwa mno ya furaha kiasi kwamba ukitoka ndani ya Yanga unaumia, unalia. Wewe ni shahidi. Kiazizi Stefan anacheza mechi ya mwisho pale Tanga Mkwakwani, anapewa kitambaa usinga avae, anafanyiwa sabu mechi ya mwisho ya kwake, analia. Kwa nini analia? Kwa nini Azizi anatokwa na machozi? Furaha anayoipata kutoka kwa Watanzania, furaha aliyokuwa anaipata kutoka kwa Dar es Salaam Young Africans, mapenzi aliyoonyeshwa na Engineer Hersi ni makubwa mno, hajawahi kuyapata kote aliko.
Unataka kumaanisha nini hapa Kizinga kuhusiana na Jonathan Sowah?
Ndio nakwenda huko. Wachezaji wote wamekuwa wakiishi maisha mazuri kiasi kwamba ili kuonyesha mapenzi yao kwa Yanga, kuonyesha mapenzi yao kwa Engineer Hersi, wanakuwa wanamuona kama ni baba yao mzazi na baba yao mlezi. Imefikia hatua unaona mchezaji kama Dumbia ni mchezaji ambaye Kiazizi Stefano anafanya scout na kupeleka shukurani na fadhila kwa Dar es Salaam Young Africans. Anamwambia Engineer Hersi, jicho lako lipeleke kwa Dumbia, msajili, hii ni mali. Hii ni mali iliyokuwa inatoa burudani kwa wazungu barani Ulaya. Ichukue hii mali ukawape wanayanga wanaolipia kadi. Ukawape wanayanga burudani hii, itawafaa sana. Engineer Hersi anachukua mali anaileta. Djigui Diarra, screen protector, anamuona mchezaji kutoka Mali hatari, anasema hii magic ichukueni itawafaa. Kouma magic ichukueni itawafaa. Kwa nini anafanya yeye? Kwa nini wachezaji ambao wako Yanga na waliopita Yanga wanaisaidia Yanga kufanya scout? Kwa sababu ya mapenzi ambayo wameishi vizuri na wana Yanga, kwa sababu ya mapenzi ambayo Engineer Hersi amekuwa akiwalea vijana hawa kwa upendo, kwenye shida, kwenye raha, faraja alikuwa inatoa. Kwa hiyo Jonathan Sowah ni miongoni mwa wachezaji waliokuwa wanatamani maisha wanayoishi wachezaji wa Yanga. Ikafikia hatua akatangaza kuwa Engineer Hersi ni baba yake bila hata kuulizwa. Akasema Engineer Hersi ni baba yangu, baba yangu mtupu.
Ni Yanga ni nyumbani.
Lakini jopo la Dar es Salaam Young Africans lililosheheni viongozi imara, viongozi wasomi, viongozi ambao wamebobea, viongozi ambao hawaangalii tu kipaji ulichokuwa nacho, lakini wanaangalia kipaji chako kinaendeshwa na nini. Nidhamu ipo, heshima, busara. Wanakwenda kuliona jina la Jonathan Sowah halifai kuwa katika kikosi cha Dar es Salaam Young Africans. Wanalikata lile jina, wanamtupilia mbali Jonathan Sowah. Jonathan Sowah analia machozi kwa kukosa kusajiliwa na Dar es Salaam Young Africans. Jonathan Sowah anaingiwa unyong'onyo kwa kuto kusajiliwa na Dar es Salaam Young Africans. Anachokifanya Jonathan Sowah, anapewa taarifa Yanga wamekuacha. Taarifa inasambaa mpaka kwa upande wa pili, wanamuona mali.
Wanapeleka maombi ya kutaka kumchukua Sowah. Tumpongeze sana. Na wana Simba wana kila sababu ya kumshukuru sana waziri wa fedha Mwigulu Nchemba. Anajua kabisa pale Simba kuna vurugu fukuto, sio la kuanzia viongozi wala mashabiki. Ugomvi mzito uko ndani, fujo. Inafikia hatua watu wanataka kwenda kumpiga Mangungu. Lakini waziri wa fedha Mwigulu Nchemba kwa huruma yake kama kiongozi wa serikali, tena kiongozi kwenye idara ya fedha, ana pesa nyingi, anaamua kushiriki kwenda kutuliza ghasia katika klabu ya Simba. Anaamua kuwapatia zawadi ya mchezaji Jonathan Sowah. Nenda, sitaki hata shilingi 100. Unachukua mchezaji bure, hata shilingi 100 ukutoa. Unapata wapi ujasiri wa kwenda kuchana picha ya rais?
Kizinga ya kwamba
Unapata wapi ujasiri wa kwenda kuchana picha ya rais wa vilabu vyote barani Afrika? Rais ambaye ameaminiwa na chama cha mpira Afrika CAF.
Unaenda kuchana picha yake.
Rais ambaye amewafanyeni nyinyi Simba kupata fedha nyingi katika michuano ya shirikisho barani Afrika. Rais ambaye amekwenda kutetea maslahi ya vilabu vyote barani Afrika. CAF wanaamua kumsikiliza Engineer Hersi. Wanapitisha bajeti ya Engineer Hersi kwa vilabu kupata fedha nyingi. Mmepata fedha ya kumsajili Kante iliyotokana na Engineer Hersi kukupiganieni mkapata fedha nyingi. Unapata wapi ujasiri wa kwenda kumtukana, wa kwenda kuchana picha ya rais?
Kizinga,
Kwa sheria za dunia ukichana picha ya rais unatakiwa ufungwe miaka 15.
Hapo unamaanisha nini? Ya kwamba Simba
Jonathan Sowah pamoja na Simba tumetoa tamko hadharani, wanatakiwa waende wakafute ile picha.
ya kwamba
Jonathan Sowah apige goti, aombe msamaha kwa Engineer Hersi, rais wa vilabu vyote barani Afrika. Usione tunamuweka hapa Engineer Hersi.
Muhimu.
Dola za kutosha nimegharamia kumweka hapa. Anafanya kazi kubwa. Amehakikisha wanayanga tuko salama. Nenda katika hospitali ya Benjamin Posta pale. Wagonjwa wengi wa maradhi ya pressure ni watu wa Simba ambao wamesababishwa na uongozi wao mbovu.
Hersi anaenda pale.
Leo hii Hersi anatufanya wanayanga tunakuwa safi na salama. Afya zetu ziko mukide. Wewe unakwenda kuchana picha ya rais. Tumewapa siku 4.
Simba ya kwamba
Siku 4 waende wakafute na Jonathan Sowah aombe radhi.
La sivyo nini kitafuata?
Kitakachomkuta Jonathan Sowah, ule wenda wazimu waliokuwa nao utajirudia mara 6 mfululizo.
Mnataka kumloga Sowah?
Narudia Singano. Ule wenda wazimu waliokuwa nao utakwenda kumrudia mara 6 Jonathan Sowah.
Simba pamoja na digital ambayo yote imefanya vile, haswa ilikuwa ni kwenye process ya kumtambulisha Jonathan Sowah. Anachanwa Engineer Hersi, anabandikwa Mohamed Dewji Mo.
Kila mmoja atachanganyikiwa kwa wakati wake. Jonathan Sowah alikwisha jitambulisha mwenyewe kupitia ukurasa wake. Kulikuwa kuna shida gani ya wewe kuhangaika na kwenda kumkosea heshima rais wa vilabu vyote barani Afrika? Rais ambaye amefanya nyinyi mkapata fedha nyingi. Tunawaambia waende wakaombe radhi haraka iwezekanavyo, kabla balaa halijawatokea.
Mnataka kuwafanya nini Kizinga Simba?
Kitu kikubwa kitawakuta.
Simba wapo maandalizi ya kujiandaa na msimu mpya wa ligi kuu soka Tanzania bara 2025 2026. Kizinga, Simba wapo Misri, wanataka warudi kuja kulipiza kisasi kwa wale wote ambao waliwafunga msimu uliopita. Mohamed Bajaber tayari kikosini, Alassane Kante tayari kikosini, Morris Abraham tayari kikosini. Ni kama Simba wameamua kuja na ubaya ubwela Kizinga. Simba wameamua.
Singano, hakuna nyakati ambazo hawakufanya usajili mzuri.
Simba
hakuna nyakati ambazo hawakufanya usajili mzuri. Kila mchezaji unayemleta ni mchezaji mzuri huko alikotoka. Lakini hapa akifika hapa anakuta wazuri zaidi yake. Anakuta timu ambayo imekaa kwenye mstari, timu ambayo ina muunganiko kuanzia mashabiki, wanachama mpaka na viongozi na ngazi za juu. Muunganiko, mtu anafanya kazi kwa moyo. Leo hii mwangalia Ali Shaban Kamwe, ndoa yake ina takriban siku 3-4. Anamwacha mke wake kipenzi ndani, Anakwenda Mwanza, anakwenda mpaka Geita kwa ajili ya kwenda kuwaunganisha wana Geita kulipia tofali la ubingwa. Haya ni mapenzi yaliyo makubwa kwa sisi Waarabu. Tunasema manahaba shay'in min dhikri, yani huu ni upendo mkubwa kutoka moyoni aliofanya Ali Shabani Kamwe kuiacha ndoa na kwenda kuhakikisha wana Geita, wana Yanga kuhakikisha wanalipia tofali la ubingwa.
Simba wanarudi na nguvu kubwa Kizinga.
We nani? Ndio maana
Majina makubwa yamesajiliwa.
nakwambia hakuna siku ambayo hawajasajili vizuri Singano. Inategemea unakwenda kukutana na nani. Yanga hii ambayo ina muunganiko kutoka kwenye viongozi wenyewe. Viongozi wana muunganiko, mashabiki wana muunganiko, wanachama wana muunganiko, wananunua tofali la ubingwa. We nani utakuja kutunani?
Kizinga, yupo mshabiki wa Simba ambaye alisema mnawalogea wachezaji wao, wachezaji wanatoka huko ni bora, lakini wakija hapa hawaonyeshi performance nzuri. Kizinga,
Wachezaji wanaowaleta wanakuwa timu gani? Sisi tunakuwa nao wapi? Wachezaji ni wa kwao, wachezaji wanarogana kwenye timu yao. Angalia, kuna wachezaji wameondoka pale lakini wazuri. Nikuulize wewe, alikuja mchezaji bora kabisa barani Afrika, Obi Kramu, si ndio?
Aubin Kramo
Obi Kramu amekuja kwenye klabu yao, ameondoka, yuko vipi? Amecheza mechi ngapi?
akitaka kucheza anaumwa.
Lakini alijikuta soksi zake hazipo. Pale kuna wachawi washirikina, pale kuna wachawi washirikina.
Simba Kizinga, naomba urudie kauli yako ya wachezaji ama
Watatakiwa waende wakawatibu kwanza washirikina waliokuwa nao ndani kwa mapungufu waliokuwa nayo. Nakwambia hivi Singano, Yanga hii ambayo scout yake imefanywa na Engineer Hersi pamoja na kushirikiana na wachezaji wenye mapenzi ya dhati na kwenda kuiona Yanga hii ikichukua ubingwa bila kupoteza mchezo hata mmoja kwa mara ya kwanza.
Naomba urudie kauli yako. Usajili ambao umefanyika na Young Africans kumleta Dumbia, kumleta Musa Barakon.
Ikichukua ubingwa bila kupoteza mchezo wa aina yoyote. Nataka nikwambie Singano, tulikuwa tukimuona Mohamed Dumbia akicheza soka barani Ulaya, akivutwa mashati na wazungu, tukifurahia Afrika ngozi nyeusi ikivutwa mashati na wazungu. Leo hii Engineer Hersi anakwenda kutuchukulia mali kutoka Ulaya, anatuletea hapa Tanzania. Leo hii Watanzania tutakwenda kumuona Mohamed Dumbia live, kama tuko Ulaya tunakwenda kumuona huyo hapo.
Celestin Ecua.
Dumbia kwanza ametoka Ulaya huyo, tukimwangalia live vitu alivyokuwa anawapa wazungu Ulaya, anakuja kuwavuruga Tanzania hapa, tunakwenda kumuona live. Sisi nani tusikubali kwamba tunakwenda kuchukua ubingwa bila kupoteza? Na naiona mbali Yanga hii.
Simba wamesajili Kizinga, usinene ukamara, wahenga wanasema.
Hakuna siku ambayo Simba hakusajili vizuri, nielewe. Kila mwaka Simba amefanya usajili mzuri. Simba ameingia ndani kila aina ya sehemu, ameleta wachezaji wazuri, lakini unakutana na nani? Mimi nakwambia naiona Yanga hii ikienda kuchukua ubingwa wa klabu bingwa, ikileta Yanga hii, Yanga inakwenda kuchukua ubingwa wa klabu bingwa, inaleta nyumbani.
Naomba urudie kauli yako. Kauli yako itakuhukumu mwisho wa msimu.
Haiwezi kunihukumu, nakwambia Singano, kawaambia Watanzania kwa usajili aliofanya Engineer Hersi na wanayanga wote kwa ujumla, usajili uliofanya sisi tunatamba.
Ya kwamba
Mimi nakwambia Yanga hii ni Yanga ambayo itakwenda kuchukua ubingwa wa klabu bingwa barani Afrika. Yanga hii ni timu ya kwanza kwenda kuwavua ubingwa mabepari masurutani wa Kiarabu. Yanga hii inakwenda kuwapokonya ubingwa watu weusi asili ya Afrika. Yanga hii inakwenda kuwaheshimisha Wanaafrika wote wenye ngozi nyeusi Tanzania hii.
Tuweke nukta, tusiongee tukamaliza, tuweke akiba ya maneno. Kizinga, umezungumza mengi sana kuhusiana na Young Africans, lakini pia kuhusiana na Simba. Sauti ilikuwa ni kama sauti leo haipo vizuri, lakini anyway, sauti ikae vizuri, tutakuja kuzungumza mengi sana ya kimichezo kaka.
Wewe mwana Yanga ambao unajiandaa kwenda kushuhudia vitu vikubwa kutoka kwa Dar es Salaam Young Africans, maboresho ya kikosi mazuri yaliyokuwa yanahitaji kwenye uhitaji maalum hatari, lipia kadi yako, lipia tofali la ubingwa.
Kumaliza Kizinga, shukrani kwa leo.
Asante sana.